King'ang'anizi aliyeushinda umati, sehemu ya 4.
Nipitapo majaribu katikati ya miiba, sitaogopa kwa kuwa unanifikiri. Shida zije au zisije, maisha bora au ya shida, mwisho yananikumbusha unanifikiri.
Somo letu leo lina kichwa kisemacho mtafutaji asiyechoka, alikemewa lakini alidumu kuwa imara. Mwongozaji wa filamu aitwaye Mel Gibson alipopata wazo la kutengeneza filamu iitwayo Passion of Christ, watu walimwambia amechanganyikiwa, walimzuia na kumnyima rasilimali zao. Licha ya jina lake kuwa kubwa na mali zake kuwa nyingi, kila mmoja aliyemfuata alikataa kushirikiana naye katika filamu hii. Filamu za namna hii zilikuwa hazina soko huko Hollywood. Akishikilia ushawishi wake, aliuza nyumba yake iliyokuwa ikitumika kuigizia kama ikulu ya Marekani, akachukua fedha zake zote benki na kuchukua mkopo kwa mali zake chache zilizobaki. Kama hiyo haitoshi, waigizaji mashuhuri waligoma kuigiza filamu hii wakihofia kutokubalika katika ulimwengu wa Hollywood, na Mel Gibson alijikuta akilazimika kuchukua waigizaji wadogo wadogo na wengine alianza kuwafundisha uigizaji kutokea mwanzo. Alifunga safari kwenda Yerusalemu na akatengeneza filamu katika mazingira magumu kuliko yote aliyowahi kupitia. Yote hii ikiwa ni lengo la kuonesha ulimwengu maumivu na mateso makali ambayo Yesu aliyapitia masaa 24 ya mwisho wa maisha yake kabla ya kifo cha msalaba. Baada ya kuitoa filamu hii, Mungu alimwinua Mel Gibson. Katika weekend moja alirudisha takriban mara 4 ya fedha zote alizotumia. Alipata tuzo na jina lake liliinuliwa sana katika tasnia ya uigizaji kuliko ambavyo iliwahi kutokea hapo kabla. Mpenzi msikilizaji, katika somo lililopita tulimwona Bartimayo akimuita mwokozi wake Masihi kwa sauti kuu akisema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Si kila mtu atafurahishwa na uwepo wako karibu na Yesu. Unapokuwa karibu na Mwokozi, karibu na ukombozi wako, karibu na kuinuliwa kwako, wengi watakukatisha tamaa. Neno linatuambia kwamba kwenye Marko 10:48, na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Watu hawa walikerwa na imani shupavu ya mwombaji huyu kipofu Bartimayo. Kukerwa kwao kunadhihirishwa pale wengi wanapomkemea ili anyamaze. Ndugu mpendwa, kama tulivyoona, Bartimayo alikuwa ni mmoja wa watu waliomsubiria Masihi kwa muda mrefu, lakini hali yake ilimzuia kumfuata Masihi. Na hapa Masihi huyu Yesu anapopita katika barabara hii siku ya leo, Bartimayo jibu lake kwa kukemewa kwake ni kwamba alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Ndugu msikilizaji, kama kweli ukikubali hali yako kama muhitaji na mwombaji kipofu, hata ulimwengu ukuambie nini, pale unapokutana na yeye mwenye uweza, yeye mwenye mamlaka, hutaweza kutulia. Yesu anapofika katika barabara yako, hutaweza kujizuia. Yesu anapofika katika barabara yako, hutaweza kunyamaza. Yesu anapofika katika barabara yako, hutaweza kunyamazishwa. Yesu anapofika katika barabara yako, hutatulia. Yesu huyu amekuja kwenye barabara yako leo. Baba mpendwa, asante kwa ajili ya maisha ya Bartimayo. Alitambua thamani yako. Tusaidie tutambue thamani yako leo. Tunajua unapita kwenye barabara zetu, barabara za changamoto zetu, barabara za vilio vyetu. Baba, tutendee mema, tukuone kama Bartimayo alivyokuona. Ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu, amen.
Bartimayo kipofu aliketi njiani, akasikia kutano
La Yesu akipita.
akapaza sauti, Yesu wangu nisikie, nahitaji mimi kuona.